Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesihi Ugiriki na Macedonia kuongeza shime kusaidia maelfu ya wakimbizi na wahamiaji wanaoongezeka kwenye mipaka ya nchi zao. Hatua imekuja wakati wito umeongezeka kwa Muungano wa Ulaya kuibuka na hatua za pamoja kushughulikia wimbi la watu wanaokimbia machafuko makwao.
So it's vital that these people are treated humanely, also that essential assistance is provided just by responding to their basic needs, but respecting also their dignity, their human rights as asylum seekers and migrants.
Ni muhimu watu hao wakatendewa ubinadamu. Pia misaada muhimu wapatiwe, sio tu kwa kuangalia mahitaji muhimu, bali pia kuheshimu utu wao, haki za binadamu kama wasaka hifadhi na wahamiaji.
Mtaalam maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za kibinadamu za wahamiaji Francois Crepeau ameongeza kuwa muungano huo unapaswa sio tu kusaidia kundi hilo bali pia kutunga sera za uhamiaji zenye misingi ya haki za kuwezesha kuingia na kuishi kwenye nchi hizo.
I urge Europeans to start
Naisihi Ulaya ianze kuangalia upya udhibiti wa mipaka yao kutoka kwa wasafirishaji haramu kwa kupata suluhu la kuwawezesha wahamiaji kuingia kihalali. Kuwekeza kwenye mikakati hiyo, hasa kusaidia miji ambayo imeanzisha mbinu bunifu za kujumuisha jamii na kuimarisha mijadala ya umma ya utangamano ni msingi wa kuwa jamii ya kisasa ya Ulaya.
European societies.
Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir Jumatano amesaini mkataba wa amani ambao tayari umesainiwa na hasimu wake, makamu wa rais wa zamani Riek Machar. Mkataba huo unataka pande kinzani kutekeleza kwa njia njema vipengele vilivyomo kwa kuanzia na kusitisha mapigano na kupatia Umoja wa Mataifa na watoa misaada uwezo wa kufikia wahitaji bila vikwazo. Miezi 20 ya machungu imesambaratisha taifa hilo changa zaidi duniani na kuacha mamilioni ya watu wakisaka misaada ya dharura.
2.2.
Zaidi ya watu milioni 2.2 wamepoteza makazi kutokana na mapigano. Maisha ya watoto 200,000 yako hatarini katika nusu ya majimbo ya Sudani Kusini. Mtoto mmoja kati ya watoto ana utapiamlo.
Usalama umezorota zaidi mwaka mmoja sasa tangu sintofahamu ya kisiasa kati ya Rais Kiir na Bwana Machar ibuke, huku vikundi vyao vikipigana tangu Disemba mwaka 2013. Chuki baina yao iligeuka na kuwa mapigano na kusababisha ukatili unaoweza kutajwa kuwa uhalifu wa kivita, huku masitisho saba ya mapigano yametumbukia nyongo Sudan Kusini. Kwa kutambua kuwa mwelekeo wa amani ni mgumu, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ameahidi usaidizi wa chombo hicho kwa pande husika Sudan Kusini na wadau wa kimataifa katika kutekeleza makubaliano. Tunahitimisha na habari njema. UNICEF ina balozi mwema mpya na si mwingine bali ni bingwa wa tenis duniani. Novak Djokovic, bingwa nambari moja wa tenis duniani, ameungana na UNICEF kuendeleza malezi ya watoto na maendeleo. Akiwa balozi mwema mpya wa UNICEF, amejikita kwa watoto na jamii zilizo hatarini zaidi nchini mwake Serbia, akiwa balozi wa UNICEF Serbia sambamba kupitia taasisi yake.
I think all of us realized that clearly
Nadhani sote tunatambua kuwa Novak ni shujaa hata nje ya uwanja wa tenis. Ni shujaa kwa watoto wengi walio hatarini, hasa watoto nchini Serbia kwa kile ambacho amewafanyia, kuanzia kuhamasisha afya tangu utotoni kupitia lishe bora, michezo na malezi bora, hadi kupigia debe maendeleo ya mtoto yajadiliwe hadi ngazi ya taifa.
up the national agenda.
Tangu aanze kushirikiana na UNICEF mwaka 2011, Djokovic amekuwa akisaidia kuboresha maisha ya watoto hasa wale wa pembezoni, akilenga kuwapatia maisha bora tangu wakiwa watoto.
I've been inspired as much as my foundation with the work that UNICEF has been doing worldwide into spreading awareness about the importance of early child development, education around the world.
Nimehamasishwa zaidi na taasisi yangu kupitia kazi inayofanya na UNICEF duniani kote, kueneza uhamasishaji wa umuhimu wa maendeleo ya mtoto tangu utotoni na elimu duniani kote.
I hope that I will be responsible.
Natumaini kuwa nitawajibika vyema na nitahakikisha nawakilisha vyema UNICEF kwa heshima kubwa katika jukumu hili adhimu la taasisi hii nzuri.
I will make sure to represent UNICEF with dignity as this very noble and beautiful institution deserves.
Djokovic pia alitia saini makubaliano kati ya taasisi yake na Benki ya Dunia ya jinsi pande mbili hizo zinaweza kushirikiana kwa karibu kuendeleza maendeleo ya makuzi ya watoto.